Sasa tunashindwa kusema ni kanisa, ni kama kijiji. Ni kama kijiji. Kuna vijiji mbalimbali, kijiji cha bondeni, kijiji cha juu. Na sababu mojawapo kwa nini tulihama hapa kwenda Kawe, kwa sababu tuko watu wengi na mahala hapa hapatutoshi. Tuko watu wengi na mahala hapa hapatutoshi. Na sasa hivi nina kesi. Wale watu wa bondeni kule kule mliko bondeni, ilitokea sisi lini mlivuka hiyo fence mkakaa kwenye hiyo nyumba ya mtu. Kuna kesi. Washirika wa Gwajima wamekaa kwenye kiwanja changu wakiwa wanaangalia ibada. Sasa mimi ninawaza kwamba tufike wakati sasa, kwa sababu ya wingi wetu, tufike mahali tutafute eneo la kututosha, tununue, tujenge nyumba ya Bwana kwa jina la Yesu. Nataka nisikie kelele hiyo. Hebu angalia juu. Ni kanisa lakini ni kama kambi ya wakimbizi. Ni kanisa lakini kama nini? Kambi ya wakimbizi. Unajua kuna wakati mwingine tunasema kuna malaika analinda. Lakini nimewaza kwamba tuko wengi na sisi ishu yetu tulipokwenda Kawe kwa muda mfupi, kama watawala wangeturuhusu kuweka kivuli. Hebu waza, tulikuwa Kawe, kuna wanawake wana watoto, wanawake wagonjwa, tuko kwenye jua. Lakini kama watawala tuliwaomba tuweke kivuli, tungekuwa na kivuli, tungekuwa tumeshajaa uwanja wote wa Kawe, tungekuwa maelfu ya watu. Na lengo la Mungu ni vizuri tuwe maelfu. Maelfu, hebu sema maelfu. Dar es Salaam ina watu milioni 5. Tunataka milioni 1 wote waje Ufufuo na Uzima hapa. Iwe kanisa la watu milioni 1. Mnongoneze mwenzako, mwambie na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Mwambie tena jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Kwa hiyo sisi tunao uwezo wa kujenga nyumba ya Mungu. Tunao uwezo wa kujenga nyumba ya Mungu. Ufufuo na Uzima hatuna tatizo kuhusiana na kujenga nyumba ya Mungu. Tukiamua kujenga inajengwa. Na inajengwa nzuri. Acha zile nyumba za Mungu zile ni ukuta tu limetobolewa matundu matundu ya kuingiza hewa. Utafikiri go down. Hiyo ndiyo sababu imenifanya mimi sijajenga nyumba ya Bwana. Nataka nyumba ikijengwa ni nyumba kweli kweli. Unanielewa eh? Nyumba kweli kweli. Yaani nyumba kubwa ya kutisha. Kubwa imezunguka kama ni issue ni kiwanja tu. Issue ni nini? Sio kujenga. Inajengwa nyumba nzuri. Ukiingia mle ndani iko safi, safi na full air condition. Yaani wale wanaokaa mabondeni, hata kama mtu hataki kuja mkesha, anasema angalau niende kwenye air condition kanisani. Hebu mpigie Bwana makofi. Nikupe mawazo kwa mfano, nikupe mawazo. Hebu jaribu, karibu kila mtu amekwenda pale Mlimani City, labda hapo hapo Shoprite au hapo hapo au Game. Ukiwa unaingia tu ndani, hali ya hewa inabadilika. Unakuta mle ndani hapo Mlimani City hapo kwenye jengo mle, watu wanazunguka mle ndani, hakuna wanachofanya. Wana enjoy air condition ya mle. Mpaka akirudi kula inabidi anapuliza siku nzima. Na ni jengo kubwa lile. Kwa nini lisiwepo kanisa la namna hiyo? Likawepo kanisa ambalo liko safi, safi kabisa. Kwa nini lisiwepo? Ni kuamua tu. Unanisikiliza eh? Ni kuamua tu. Inakuwa kanisa zuri, very nice. Ukiingia kwenye vyoo vimetengenezwa vizuri, vyoo viko very nice. Kuna vioo, kuna rosheni mle ndani. Yaani ukimaliza mkesha unaingia bafuni, unaoga, unajiangalia kwenye kioo, safi safi, unakwenda kazini. Nilikuwa kwenye mkesha, baada ya mkesha nimeingia maana nikaoga safi yani. Ndio kingdom. Mwambie mwenzako ndio mambo ya ufalme sasa. Ndio mambo ya ufalme sasa. Hebu sema amen. Kwa hiyo kuna baraka maalum kabisa kwenye Biblia kwa ajili ya kushughulika na nyumba ya Bwana. Sisi Ufufuo na Uzima hatuna tatizo kwa habari ya kujenga. Changamoto imekuwa tu ni kiwanja cha kujenga. Kwa sababu kiwanja cha kujenga lazima kiwe kikubwa. Unaona kwa mfano kama kiwanja hiki. Tukisema tujenge kwenye kiwanja haka tutakuwa kama tumelogwa.
Tena aliyetuloga katuloga afu kafariki. Bado kiwanja hiki ni kidogo. Tunatakiwa tupate kiwanja kama hiki, eneo kama hili mara 4 au mara 5. Na baada ya kupatikana mara 4 au mara 5 tunachimba. Si unaona ni mlima huu unachimbwa mlima hapa. Alafu jengo linaanzia chini, linanyanyuka juu, alafu ndani yote hii parking zinakwenda 1 2 3 chini, parking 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 parking. Na gorofa ya pili parking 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 parking. Gorofa ya tatu sasa dude linanyanyuka la ufalme sasa hilo. Hebu mpigie Bwana makofi kwa jina la Yesu. Unaona sasa kitu kinanyanyuka sasa, kile kinakwenda juu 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 juu, kimejengwa safi. Watu wakipita pale barabarani, mtu anaangalia, kweli pale kuna malaika wa kanisa, kuna malaika wa kanisa hapo. Tunaweza kufanya hivyo. Tunaweza kufanya hivyo. Nasema tunaweza kufanya hivyo. Issue tu ni tujengee wapi tupate mahala papana. Issue ya kujenga ni fedha ya kujenga. Kuna baraka maalum kabisa kwa sababu ya kuweka moyo kwenye kujenga nyumba ya Bwana. Hebu nisome maandiko na tuni kidogo kwenye kujenga nyumba ya Bwana. Hebu nisome maandiko kadha wa kadha. Kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 22 na mstari wa 7. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 22 na mstari wa 7 hadi wa 8. Hebu nisome maandiko kadha wa kadha. Daudi akamwambia mwanawe Sulemani. Daudi akamwambia Sulemani mwanae, mwanangu, mimi nia yangu ilikuwa ni kujenga nyumba kwa ajili ya jina la Bwana Mungu, Mungu wangu. Lakini neno la Bwana likanijia kusema, wewe umemwaga damu nyingi na vita kubwa umevifanya. Wewe hutajenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umemwaga damu nyingi juu ya nchi machoni pangu. Huyu ni Mfalme Daudi. Mfalme Daudi alikuwa anataka kumjengea Bwana nyumba, na alikuwa na kila kitu cha kumjengea Bwana nyumba. Lakini Mungu akamwambia, wewe huwezi kunijengea nyumba kwa sababu mikono yako imejaa damu. Maana yake umemwaga damu, umepigana sana. Utaona mahala fulani Daudi anasema, Baba, nimeshaandaa vifaa vya kujengea nyumba. Daudi anasema vifaa vya kujenga nyumba ya Bwana nimeshaviandaa vyote, nimeviweka mahali. Mungu anamwambia huwezi kunijengea mimi nyumba. Sasa Daudi akaamua kuwaita watu, kuambia jamani, mnavyoniona mimi hapa nina vifaa, nina fedha, nina dhahabu, nina shaba, nina miti ya mierezi, nina mbao, nataka kumjengea nyumba, ila Bwana amenikataza, sina sifa za kumjengea Mungu nyumba. Kumbe kumjengea Mungu nyumba sio kwa sababu una pesa, ni opportunity ya kukubaliwa na Mungu kujenga nyumba. Daudi alikuwa na fedha, alikuwa na dhahabu, alikuwa na shaba, alikuwa na chuma. Mungu akamwambia sio wewe. Ninaomba Mungu akupe wewe nafasi ya kumjengea Mungu nyumba kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Na wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya Misri walikuwa hawana nyumba. Mpaka baada ya miaka 400 na kitu ndio wakajenga nyumba. Utaona Wafalme wa Kwanza sura ya 6 na mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 6 na mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 6 na mstari wa kwanza. Ikawa katika mwaka wa 480 baada ya kutoka wana wa Israeli katika nchi ya Misri, katika mwaka wa 4 wa utawala wa Sulemani juu ya Israeli, katika mwezi wa Zivu, ndio mwezi wa pili, akaanza kujenga nyumba ya Bwana. Wametoka kwenye nchi ya Misri, wamekaa miaka 480 bila nyumba ya Bwana. Baadaye Mungu akaamsha moyo wake ajenge nyumba ya Bwana. Mungu yuko namna hiyo. Daudi alipoona kwamba yeye hawezi kumjengea Bwana nyumba kwa sababu amezuiwa, ana fedha, ana dhahabu, ana shaba, ana kila kitu, lakini Mungu akamwambia sijakuchagua kujenga nyumba ya Bwana, isipokuwa mwanao atakuja kunijengea mimi nyumba. Daudi akawaita Israeli wote, akawaelezea konseni yake. Akamwambia Bwana, jamani, mimi kama mnavyojua nataka kumjengea nyumba Bwana, lakini mimi nimezuiwa na Mungu nimsimjengee nyumba, nafanyaje? Hebu tumsome Daudi.
Nataka tumsome Daudi kwa sababu ya neno hilo ambalo sasa liko ndani ya moyo wangu kwa sasa. Liko ndani ya moyo wangu kwa sasa kwamba watu wasinyeshewe mvua tena tukiwa kwenye ibada kwa jina la Yesu. Liko ndani ya moyo wangu sasa ni kwa sababu tu mtu aingie akae comfortable. Lakini hatutaki comfortable tukiwa watu 70,000. Tunataka comfortable tukiwa watu 100,000 au 1,000,000, tumeenea mpaka mwisho wa huku. Tunakaa tukisema amen ni kama sauti ya maji mengi. Tukisema amen ni kama Mungu amezungumza. Lazima Dar es Salaam tuiteke yote ije kwa Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kuna faida ya kuwa wengi. Kuna faida ya kuwa wengi. Mwambie mwenzako kuna faida ya kuwa wengi. Rudia tena. Rudia, kuna faida ya kuwa wengi. Kwa mfano, hapo ulipokaa wewe, jirani yako ni mkurugenzi. Jirani yako wewe ni mkurugenzi. Lakini wewe huna kazi. Baada ya ibada muulize mwenzangu unafanya kazi wapi? Utapata kazi hapo hapo. Faida ya kuwa wengi ni kwamba mwajiri na mwajiriwa wanakutana. Faida ya kuwa wengi, mchumbia na mchumbiwa wanakutana. Kwenye kanisa dogo binti anajiuliza, hivi hata kama Mungu anatenda miujiza, kwenye kanisa letu wakaka wako 40, wadada tuko 388, hata kama Mungu anatenda muujiza nitaolewa wapi? Kwenye kanisa wengi, kama una miaka 70 kuna mwenye miaka 70 mwenzako. Kama una miaka 80 wewe ni bibi unataka kuolewa, kuna babu wa miaka 90 mwenzako anakutafuta. Kwa hiyo kwenye kanisa la watu wengi ndoa zinakuwa nyingi. Wiki tatu zilizopita tumefunga ndoa watu, ilikuwa ndoa ngapi? 65 hapa. Siku moja 65 watu walivaa shela wanaingia hapa ndani. Na amuru ambaye hujaolewa, itabidi niangalie kama kuna malaika anayeshughulika na ndoa. Kila mtu lazima aolewe na uishi maisha mazuri. Binti zangu usianze kuinama, inua uso. Inua uso, kuna kaka anakutafuta hapo. Unayemuona huyo mwindaji, asiwe tu mwindaji haramu. Hebu sema kwa jina la Yesu, napokea muujiza wangu kwa jina la Yesu. Kwa kuna faida ya kuwa maelfu ya watu. Maelfu ya watu yana maamuzi. Daudi sasa akaamua kuwaita watu, jamani, hebu nisikilizeni jamani. Kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 na mstari wa kwanza. Daudi anawaambia, kisha Daudi akawakusanya huko Yerusalemu wakuu wote wa Israeli, wakuu wa kabila na maakida wa vikosi wenye kumtumikia mfalme kwa zamu, na maakida wa maelfu na maakida wa mamia, na wenye kutawala juu ya mali na miliki za mfalme, na wanawe pamoja na matoashi na mashujaa, naam waume mashujaa wote. Ndipo Daudi mfalme akasimama kwa miguu yake akasema, nisikilizeni ndugu zangu na watu wangu. Mimi nalikuwa na nia ya kujenga nyumba ya kustarehe kwa ajili ya sanduku la agano la Bwana na kiti cha kuwekea miguu yake cha Mungu wetu. Hata nalikuwa nimeweka tayari kwa kujenga. Lakini Mungu akaniambia, wewe hutanijengea nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umekuwa mtu wa vita nawe umemwaga damu. Lakini Bwana Mungu wa Israeli alinichagua katika nyumba yote ya baba yangu kuwa mfalme juu ya Israeli. Na kwa kuwa amemchagua Yuda awe mkuu, na katika nyumba ya Yuda alichagua nyumba ya baba yangu, na miongoni mwa wana wa baba yangu aliniridhia mimi ili anitawaze niwe mfalme juu ya Israeli. Tena katika wana wangu wote, kwani Bwana amenipa wana wengi, amemchagua Sulemani mwanangu ili aketi juu ya kiti cha ufalme juu ya Israeli. Akaniambia, Sulemani mwanawe ndiye atakayejenga nyumba ya nyua zangu, kwa kuwa nimemchagua awe mwanangu, nami nitakuwa pamoja naye. Hebu tumpigie Bwana makofi. Anasema wanaojenga nyumba ya Bwana wanakuwa wamechaguliwa kuwa wana wa Mungu. Amemchagua mtu. Huyu mtu ana mali, ana kila kitu, lakini Mungu anamwambia sio wewe, mwizi, umeua watu, mikono ina damu. Nimemchagua Sulemani awe mwanangu. Mfalme alipokuwa anaendelea haya, mstari wa 7, na ufalme wake nitauweka imara. Mtu anayejenga nyumba ya Bwana huwa anawekwa imara. Uwekwe imara kwa jina la Yesu. Kazi yake akipata inakuwa imara. Biashara yake akianza inakuwa imara. Uwe imara kwa jina la Yesu. Anasema nitauweka imara.
Anasema akijitahidi kwa bidii kuzitenda amri zangu na hukumu zangu kama hivi leo. Basi sasa machoni pa Israeli wote na hilo kusanyiko la Bwana na masikioni pa Mungu wetu, angalieni na kuzifuata amri zote Mungu wenu, ili mpate kumtumikia katika nchi njema na kuwarithisha wana wenu baada yenu hata milele. Anasema mstari wa 10, jihadhari basi, kwani Bwana amemchagua wewe ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu, uwe hodari ukatende. Akaendelea kuongea sasa, anasema kwamba yeye tayari alikuwa na nia ya kujenga na ameshaweka tayari akiba. Ule mstari wa 13. Tena katika habari ya zamu za makuhani na kazi yote ya utumishi wa nyumba ya Bwana na vyombo vyote vya utumishi wa nyumba ya Bwana na dhahabu na uzani wa vyombo vya dhahabu na vyombo vya utumishi, kila namna ya fedha, fedha na vyombo vya fedha na vyombo vyote vya utumishi. Anaendelea kuelezea kwamba ameweka vitu vyote tayari kwa ajili ya kazi hiyo. Niruke kidogo nisome sura ya 29. Na kupata feedback ya namna ya nyumba ya Mungu hiyo ilivyojengwa. Sura ya 29. Kisha Mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ndiye ambaye Mungu amemchagua peke yake, akali ni mchanga bado mololo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi itakuwa si kwa wanadamu ila kwa Mungu Bwana. Mstari wa 2, basi kwa uwezo wangu wote. Hebu sema kwa uwezo wangu wote. Anasema Daudi, basi kwa uwezo wangu wote nimeiweka akiba ya nyumba ya Bwana Mungu wangu. Yeye mwenyewe anasema mimi sina uwezo wa kujenga, nimezuiwa kujenga, lakini kwa uwezo wangu wote, kwa utajiri wangu wote. Mstari wa 2, basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, na shohamu na vya kujazia, vito vya njumu na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani, na kila malimali tele. Nami tena kwa kuwa nimeweka nyumba ya Mungu wangu shauku, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Hazina yangu naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu, zaidi ya hiyo akiba niliyoweka tayari kwa nyumba takatifu. Anasema yaani nimeweka hazina tayari. Ule mstari wa 4, nimeweka talanta 1000 za dhahabu, talanta za 3000 za dhahabu na za dhahabu ya Ofiri, na talanta 7,000 za fedha. Na anasema akiba yake aliyoweka kwa ajili ya nyumba ya Bwana, anawaambia watu. Wale watu waliposikia maneno hayo wakafurahi, na wakafurahi kweli kweli. Ule mstari wa 23, ndipo Sulemani akaketi katika enzi ya Bwana na falme badala ya Daudi. Baadaye akafanikiwa sana, nao Israeli wakamtii. Unaona, Daudi ameweka hazina akiba. Hajasema tunataka nimtolee Mungu nijenge nyumba ya Bwana. Amesema nimeamua kuweka akiba. Akiba, yani kwenye akiba yake alionayo ameamua aseme akiba hii niliyokuwa nayo ya mambo yangu ninaamua niitumie kujenga nyumba ya Bwana. Na Biblia inasema ndiyo maana kiti cha enzi cha Daudi kimestawi milele na milele, kwa sababu mwanaye alijenga nyumba ya Bwana. Sasa mara nyingi tunaweza kusema kwamba je, huu ndio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana? Hagai. Hebu tuangalie Hagai kwa pamoja. Nimetuni kidogo kwenye nyumba ya Bwana kwa sababu ya malaika anayelinda kanisa. Hagai sura ya kwanza. Hagai sura ya kwanza. Hagai sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Katika mwaka wa Dario mfalme, mwezi wa 6, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana likamjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, toashi wa wana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake nabii Hagai kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu si wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Anasema watu wanasema Bwana sio sasa hivi Bwana.
Sio sasa hivi. Mstari wa 3, ndipo neno la Bwana likaja katika kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati? Naomba kila mtu afungue sasa Hagai sura ya kwanza na mstari wa 3 na wa 4. Hagai sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Nasema, je, kuanzia mstari wa 3, ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba ya Bwana inakaa katika hali ya kuharibika? Mungu anauliza sasa, je, huu ndio wakati wa ninyi kupanga kwenye nyumba nzuri yenye kupendeza wakati nyumba ya Bwana iko kama ilivyo? Hebu angalia juu, napaona hapo. Mungu anauliza, je, ni wakati sawa? Alafu anasema hivi, basi mstari wa 5, basi Bwana wa majeshi asema hivi, tafakarini njia zenu. Hii neno linanichapa sana. Anasemaje? Anasemaje? Hebu mtu aseme tafakarini njia zenu. Yaani fikiri upya. Yaani Mungu anasema fikiria upya yani. Kama ukiangalia juu nyumba inayoitwa ya Bwana ina mabati yameteremka hivi, fikiria upya. Anasema hivyo, tafakari, tafakari. Kama nyumba hii ambayo wewe ulikuja ni kilema, siku hizi unatembea, alafu nyumba yenyewe uliyoponea iko hivyo, tafakari njia zako, tafakari upya. Kama wewe uliyekuja hapo umekufa ukiwa msukule ukarudishwa, alafu nyumba yenyewe ambayo ilitumika kurudisha iko hivi, tafakari upya akili yako. Kuna tatizo mahali. Ulikuja umechoka kabisa, unatamani kujinyonga. Yaani ulikuwa unatamani ufe, likatokea neno ukafunguliwa, alafu ile nyumba ambayo imetumika kufungua iko kama ilivyo. Angalia juu. Mungu anasema fikiri upya. Kuna tatizo mahali. Hii kitu inachapa moyo wangu vibaya mno. Anasema tafakarini njia zenu. Na anaanza kutoa sababu, tafakarini njia zenu. Mwambie mwenzako tafakarini njia zenu. Anaelezea sasa sababu kwa nini hatujafanikiwa. Anasema ule mstari wa 6, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujaza vinywaji. Mnajifika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata ili kuutia kwenye mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, tafakarini njia zenu. Anasema sababu ya kwa nini hela hazitoshi nyumba hiyo. Unapata fedha alafu kwa sababu nyumba ya Bwana iko vibaya ukiweka huoni inakwenda wapi. Anasema tafakarini njia zenu. Kumbe kuna wakati mwingine tunaweza kufurahia tuna upenyo, kumbe tungekuwa na upenyo zaidi ya hapo. Kumbe tungepenya zaidi ya hapo. Anasema tafakarini njia zenu. Halafu anaanza kusema sasa. Mstari wa 7, pandeni mlimani. Hebu mwambie mwenzako pandeni mlimani. Sasa Dar es Salaam huwa hakuna milima ya kupanda. Milima ya kupanda ni kupanda kwenye mfuko wako, kwenye account. Anasema pandeni mlimani. Anasema pandeni mlimani mkaikate miti, mkaijenge nyumba, nami nitafurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana wa majeshi. Hebu tumpigie Bwana makofi kwa sababu hiyo. Niurudie mstari huo. Anasema pandeni mlimani, mkaikate miti, mkaijenge nyumba, nami nitafurahia. Nasikia neno hilo moyoni mwangu, Gwajima, panda mlimani ukakate miti. Kukata miti ni shida eh? Zamani walikuwa wanapanda milima unafyeka. Leo milima inayosema hivi ni kwenda kwenye akiba yako. Panda mlimani, pandeni mlimani, mkaikate miti, mkaijenge nyumba, nami nitatukuzwa. Anasema mstari wa 9, mlitazamia vingi. Hebu sema mlitazamia vingi. Yaani kwenye biashara ulikuwa unatazamia biashara itakuwa kubwa. Kwenye ndoa ulikuwa unatazamia itakwenda vizuri. Kwenye kazi mlitazamia vingi, vikatokea vichache. Na mlipoleta nyumbani mshahara ule nyumbani, ni yani Mungu mwenyewe nikavipeperusha. Akatuma malaika wa upepo. Piu! Malaika wa upepo, nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani, asema Bwana wa majeshi? Ni kwa sababu ya nyumba yangu iliyo katika hali ya kuharibika, wakati ambao ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Da.
Baraka. Anaema ni kwa sababu hiyo nyumba ya Mungu inaharibika. Ikinyesha mvua hapa, kila mtu na mwamvuli wake nyumbani kwake. Anasema kwa sababu hiyo, kwa sababu nyumba ya Bwana iko katika hali ya ukiwa. Anasema ni kwa sababu nyumba ya Bwana iko katika hali ya kuharibika. Ule mstari wa 10, basi kwa ajili yenu mbingu imezuiliwa isitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Kumbe sababu mojawapo ya kukosa upenyo, sababu mojawapo ya kwa nini hatupenyi, hatuna afya, hatuna uzima, kumbe sababu ya nyumba ya Bwana. Lakini sisi ufufuo na uzima, nyumba ya Bwana kujenga sio issue. Na nielewa Tatizo ijengwe wapi? Kile kiwanja cha kujenga nyumba ya Bwana ndio issue. Lakini mimi nimeamua kama Mungu aishivyo, tunanunua kiwanja mahali na tunajenga nyumba ya Bwana kwa jina la Yesu. Narudia tena, kwa sababu tukiwa na kiwanja sisi sio issue kujenga nyumba, sio issue. Narudia, sio issue kwa sababu sio issue. We are able to build the house of God. Lakini iwe nyumba kubwa iliyoitwa kwa jina la Bwana. Sisi kwenye vijumba vidogo vidogo hatumo. Hatumo. Sisi kwenye vile vidogo hatumo, hapana. Hatumo. Tunajenga nyumba kubwa kwa sababu Mungu wetu ni mkubwa kuliko miungu yote ya Tanzania. Narudia tena, tunajenga nyumba kubwa kwa sababu Mungu wetu ni mkubwa kuliko miungu yote ya Tanzania. Anasema ndipo ule mstari wa 14 sasa. Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na roho ya Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na roho ya mabaki wa Israeli, wakaenda wakafanya kazi katika nyumba ya Mungu wa Bwana wa majeshi. Mungu aamshe roho yako leo kwa jina la Yesu. Malaika wa kuamsha. Mungu akaamsha roho. Kila mtu akajisikia kiu, nijenge nyumba ya Bwana, nijenge nyumba ya Bwana. Hivi mpaka hivi lini? Vyoo viko pale vya namna hii mpaka lini? Mungu akaamsha roho. Tulijifunza kuna malaika wa kuamsha. Alimwamsha Elia, amka. Alimwamsha Elia, amka. Alimwamsha Peter kwenye gereza, amka. Malaika wa kuamsha roho, amsha roho yako, jenge nyumba ya Bwana kwa jina la Yesu. Ninamtuma malaika wa kuamsha roho yako, uamke ujenge nyumba ya Bwana kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaamuru roho yangu iamke kujenga nyumba ya Bwana kwa jina la Yesu. Ninaamuru roho yangu iamke kujenga nyumba ya Bwana kwa jina la Yesu. Anasema ndipo Bwana akaamsha roho ya hawa watu kujenga nyumba ya Bwana, wakaamka. Mungu aamshe mioyo yetu tena kujenga nyumba ya Bwana. Tuwe na mahali ambapo ukiingia ni mahala pazuri panamtukuza Mungu. Nachukia sana makanisa yote, kila mahali ukiingia yani ni jengo tu limetobolewa matobo matobo na madawati yamepangwa pale, na yani ajabu ajabu. Lakini nyumba za watu ziko vizuri. Hata chumba cha mtu aliyepanga kiko vizuri, kimepangwa vizuri, kimedekiwa, kiko safi, kizuri, kwa sababu ni nyumba yako. Lakini ukijenga nyumba ya Bwana, maana yake jina la Bwana linabaki pale, na Mungu anakumbuka kizazi baada ya kizazi kwa jina la Yesu. Hebu jaribu kuwaza, tukipata mahali ambapo uwanja mkubwa tukanunua, alafu tukajenga nyumba ya Bwana, nyumba hiyo itabaki kizazi baada ya kizazi, miaka 100, miaka 200, miaka 300 itabaki pale. Na ni muhimu sana kujua Mungu anataka tujenge nyumba yake. Hebu inamisha macho yako, sema kwa jina la Yesu. Bwana, amsha roho yangu kwa jina la Yesu, ili kusudi nijenge nyumba yako kwa jina la Yesu. Amsha roho yangu. Sema tena, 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 amsha roho yangu. Sema, amsha roho yangu. Unaweza kuona Mfalme Daudi. Nimesoma pale, nilikuwa nasoma, nilikuwa nakusomea kwamba akaweka talanta 3,000 za dhahabu. Talanta. Hiyo talanta 3,000 ya dhahabu ukifanya conversion kwenye tani unakuta ni tani 78. Tani 78 za dhahabu. Mfalme Daudi ameweka kwa ajili ya nyumba. Tani, sio kilo, tani 78 za dhahabu. Utaona mara mengine amesema talanta 7,000 za chuma, za fedha. Ukizigeuza ni tani 182 za fedha. Tani.
Ameweka. Utaona ukiamua kuzigeuza hizi sasa, hizi tani 78 za dhahabu na tani 182 za fedha, ukazigeuza kwenye fedha na thamani ya leo, utapata trilioni 5046, trilioni cash. Mfalme Daudi ameweka kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Amesema nimechukua kwenye hazina nilionayo nimeweka. Ingawa mimi sitajenga nitakuwa nimekufa, lakini nikiweka kwenye nyumba ya Bwana itakuwepo kizazi baada ya kizazi. Mimi nimeamua, Mungu ameamsha roho yangu sasa hivi. Nasema Mungu ameamsha roho yangu sasa hivi. Nasema Mungu ameamsha roho yangu sasa hivi. Tupate kiwanja. Sio lazima tupate hapa. Kwa sababu ukiwa na fedha unaweza kupata kiwanja mahala popote Dar es Salaam. Hebu sema amen. Kwa hiyo vyovyote vile ukiwa na fedha tunaweza kuamua kupanua hapa, kwenda nyuma, kwenda kushoto, kwenda magharibi, tukaenda nyuma mpaka machweo ya jua, si hela zipo. Tukaamua wanaume tunabaki hapa hapa, tunarudi nyuma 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 mpaka kule mwisho. Tukiona mtu wa nyuma analeta longolongo tunaachana naye. Tunatafuta mahala pengine hapa hapa, eneo kubwa la kutosha, pana. Tunakaa sio kwa mabonde. Sasa hivi hata huwezi kutuona. Wenzangu wako bondeni kule wananiona mchele mchele. Wengine wako, huwa nawahurumia walio chini ya gorofa, hata hawajawahi kumuona mchungaji Gwajima, wako chini pale wanasikia sauti tu. Wale watu wa bondeni chini ya gorofa wanasikia sauti, lakini mashujaa. Wanasikia sauti, hawaoni mhubiri, lakini wapo chini ya gorofa. Mnaosikia sauti bila kuona mhubiri, hebu semeni amen. Wale hawaoni mhubiri lakini wapo. Nataka tufike mahali tutandae kama tulivyokaa chini chini, tukae kwenye eneo la usawa, tukae mpaka machweo ya jua. Tukisema ameni, inakuwa kama mawimbi ya moto wa Mungu yanatembea juu yetu. Hebu sema amen. Kwa hiyo mimi limeniingia moyoni mwangu tununue kiwanja, na tunaweza. Kiwanja kiwe milioni 600, milioni 700, milioni 800, bilioni 1, bilioni 2, tutanunua kwa jina la Yesu. Viwanja vipo. Viwanja vipo, tunahitaji cash tu. Mtu asikwambie kwamba unajua viwanja Dar es Salaam havipo. Ni cash. Hata ukiamua City Center vipo, unapata eka 3, eka 4, eka 5. Na mimi nakataa. Hebu sema tunakataa kwenda mbali. Tunabaki hapa hapa mjini kwa jina la Yesu. Mwambie tutakwenda mbali kwa ajili ya makongamano ya kimataifa, lakini kwa habari ya ufufuo na uzima, kwa habari hiyo ndiyo center tunaanzia hapa kuteka dunia, kugeuza falme za dunia kuwa za mwanakondoo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Mungu aamshe moyo wako kwa jina la Yesu. Tujenge nyumba ya Bwana. Lakini tunachoanza nacho kiwanja. Mwambie mwenzako kiwanja. Hebu shika mkono wako kifuani. Sema kwa jina la Yesu. Bwana, amsha moyo wangu nijenge nyumba ya Bwana. Amen. Na Mungu anasema ukijenga nyumba ya Bwana atakuimarisha milele wewe na familia yako. Sasa kuna jambo moja mimi nataka nifanye. Naomba unisikilize vizuri. Unajua tumesikia miujiza mara nyingi. Nataka niwe na kundi la watu. Mimi nimekuwa kwenye muda wa kufunga na kuomba, na nitaendelea kuwa kwenye muda wa kufunga na kuomba kumtafuta Mungu kwa mwezi mmoja, miezi miwili ijayo. Lakini nataka kuombea watu kadha wa kadha. Nataka kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu nione, je, Mungu anawafanikisha watu wakimuomba? Nataka kufanya hivyo. Nimeona wafu wanafufuka, lakini nimechoka maisha ya kuwaona watu wako pale pale. Ndiyo maana nimeanza masomo ya ufalme. Ndani ya ufalme kuna mira ya ufalme, kuna sheria ya ufalme na kuna uchumi wa ufalme, ili kwamba tujifunze kupata pesa humu ndani. Ndio maana nakumbuka Dr. Ringo alianza angalau training ndani ya ufalme kuwasaidia watu wapate fedha. Tunakataa umaskini kwenye kanisa letu kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa jina la Yesu. Nataka nifanye jambo moja. Nataka nifanye jambo moja. Nitafute kundi la watu kadha wa kadha, kundi la watu ambao wako tayari tujenge nyumba ya Bwana pamoja. Pigie Bwana makofi. Wanaweza wasiwe wote. Kundi la watu ambao wako tayari tujenge nyumba ya Bwana pamoja.
Lakini tuanze na nini? Kiwanja. Kiwanja, tukiwa na fedha, kiwanja kinapatikana mahala popote. Mara nyingi ukiwa hapa karibu na majirani, ukiwaambia watu ongezeeni, kwa sababu wanaona tuko wengi, mtu anapanda mabega anasema bilioni 1, tunaachana na wewe. Kuna maeneo mengi tunaweza kupata kiwanja kikubwa na tukaanza kujenga. Kwa hiyo nataka niwe na kundi la watu. Watu hawa nitafanya hivi. Nataka nifungue kama WhatsApp group. WhatsApp group hiyo nitakuwa na hao watu. Wanaweza kuwa 100 au 300 au 400 au 500 hata 1000. Wale watu nitakuomba wewe ujikomiti kununua kiwanja pamoja na sisi. Alafu mimi nitakupa namba ya simu. Rahisi tu, mimi nitakupa namba ya simu. Hiyo namba ya simu ambayo mimi nitakupa, wewe utaamua kumjengea Bwana nyumba. Utachukua akaunti ya kanisa, utakwenda kuweka fedha ya kununua kiwanja. Ukiweka, usiniletee mimi wala usimpe mtu kanisani. Utaenda kwenye akaunti ya kanisa, utakwenda kuweka fedha ya kununua kiwanja. Ukiweka ile slip, ile deposit slip ile utaipiga picha. Piup. Ukiipiga picha, mimi nitakupa namba. Utaituma hiyo deposit slip kwenye WhatsApp ya kwangu. Mimi nitakupanga wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, nikipata watu 200. Lengo langu ni kwamba kwa sababu umeamua kununua kiwanja kwa nyumba ya Bwana, mimi nataka kila siku asubuhi, mimi huwa naamka saa 9 kuomba. Nitakuwa naomba asubuhi, naomba, ikifika saa 12 Mungu atanipa neno kwa ajili yako. Hilo neno nitalituma kwenye WhatsApp yako kila siku asubuhi. Nitakufundisha dakika 2, nitakutumia neno, nitakuombea. Kila siku asubuhi itakuwa neno jipya la kutoka kwa Bwana la kukuvusha. Kama mnajua Ufufuo na Uzima sio kanisa la michango. Hatuna michango hapa. Lakini leo tunataka tununue kiwanja. Kwa hiyo wale watu nitakachofanya mimi, nitawaomba watu kadha wa kadha ambao roho yako inaguswa. Mimi nataka kununua kiwanja cha nyumba ya Mungu. Nataka. Alafu wewe, mimi nitakupa namba yangu ya simu binafsi. Namba yangu ya simu binafsi nitakupa. Wewe utakwenda, nitakupa namba ya simu binafsi na akaunti ya kanisa. Wewe utakuwa umeshataja kiwango ambacho unataka kumtolea Mungu, lakini kwenye akiba yako. Sio kwenye kutoa tu, kwenye akiba yako, mahala ambapo kwa mara ya kwanza unasema nampa Mungu mwezi huu au miezi hii miwili nitakula mchicha tu kwa ajili ya Bwana. Na nielewa eh? Siongelei habari za matajiri, naongea habari ya mtu ambaye anasema nitatoa miezi miwili. Nitatoa kuanzia kwa mfano leo mpaka mwisho wa mwezi wa 6. Hapa katikati hapa mtu anaweza kupeleka benki wakati wote, kuanzia leo mpaka kwenye mwisho wa mwezi wa 6. Shika mkono kifuani kwa jina la Yesu. Bwana aamshe moyo wangu, nijenge nyumba ya Bwana. Kujenga nyumba ya Bwana tunahitaji fedha ya kununua kiwanja. Lakini fedha hii sio ya kusema kwamba ulionayo mfukoni. Umwamini Mungu Baba, Mungu nakuamini kwa ajili ya nyumba yako. Miezi miwili hii nitakula mchicha tu. Mchicha, maharage, dagaa kwa ajili ya Bwana. Ninachukua kiwango hiki ambacho sijawahi kumpa Mungu kiwango cha namna hiyo. Alafu sasa kila mtu atasema, wale ambao wanataka kuwa pamoja na mimi kwenye hiyo kununua watasema. Na mimi kwenye desturi yangu naanza mimi mwenyewe kutoa. Mimi sio mchungaji anasema toeni toeni, naanza mimi. Natoa mimi, alafu anafuata mwingine. Na kama ninavyosema, nitakupa namba ya simu ya kwangu. Unamwambia Bwana, Bwana nakupa dola 2000. Ninakuamini Bwana nipate dola 100,000 ndani ya mwaka huu. Halafu wewe sasa unapokuwa unanitumia hiyo WhatsApp, nitumie na hitaji lako unalotaka. Usitume hitaji dogo. Usitume hitaji dogo. Mungu anipe magauni, Mungu anipe wigi, Mungu anipe soksi. Usiseme hayo. Sema jambo zito. Mungu atakusaidia. Hebu inamisha kichwa niombe. Kwa hiyo katika jina la Yesu Kristo, Bwana, Tuliposema kuna malaika wa kanisa, umeamsha mioyo yetu. Tununue kiwanja kikubwa ndani ya miezi miwili kuanzia leo mpaka miezi miwili ijayo. Tunajifunga mkanda kula mchicha, tunajifunga mkanda kula maharage, tunajifunga mkanda kwa mara ya kwanza tukujengee wewe nyumba, wewe Mungu mkuu na Mungu mwenye kuogofya. Tukujengee nyumba, lakini tuanze na kiwanja. Kiwanja sio lazima iwe hapa, inaweza kuwa mahala popote, lakini kinachohitajika ni fedha. Mungu, amsha moyo wangu, amka. Hebu sema kwa jina la Yesu, moyo wangu amke, nijenge nyumba ya Bwana. Ninaomba Bwana unifanyie muujiza wa maisha yangu kwa jina la Yesu. Amen. Kila mtu ajue muujiza mkubwa kuliko wote wa maisha yake ni nini. Amen. Kila mtu ajue nini ni muujiza mkubwa wa maisha yako. Tamka makubwa hayo. Tunaweza. Ninaanza na mimi hapa. Nataka hapa hapa. Nataka kuanza na mimi. Nataka mimi mwenyewe natoa milioni 10, 10 million mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe 10 million cash. Sasa nataka mwingine ambaye ataungana na mimi, mmoja au wawili au watatu au wanne au watano, ndani ya miezi hii miwili atasema na yeye, na mimi naungana na wewe mchungaji, na mimi 10 million. Sogea hapa. Mtu ambaye anasema na mimi 10 million ndani ya hii miezi miwili hii, na mimi naungana na wewe 10 million, milioni 10. Sawa sawa. Tumpigie makofi engineer Bihagaze. Kaa hapa na mimi. Tumpigie makofi mzee Mushi. Karibu mzee Mushi. Mzee Mushi. Mungu aongee na wewe. Roho Mtakatifu aongee na wewe. Yandulula kaparata kishataralabasa paira. Baba Mungu, katika jina la Yesu, najua amshe roho yake, ajue akiendelea kubaki na hicho kidogo atakufa nacho. Akupe wewe hicho kidogo, kiwanja, nyumba, gari, akupe wewe, na wewe ujaze zaidi katika jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana makofi, haleluya. Amen. Na msubiri mtu mwingine. Haleluya kwa Yesu. Haleluya kwa Yesu. Karibu mama. Nikwambie neno moja, unapokuja uje na jambo kubwa kuliko yote la maisha yako ambalo unataka madhabahu hii ya Yesu Kristo ikufanyie. Tumpigie makofi huyu mama makubwa sana. Kuna kaka mwingine hapa, Mungu naye kasema naye ajenge nyumba ya Bwana. Tumpigie makofi makubwa. Asante sana. Karibu kaka, karibu. Nikupe kitu, nikwambie kitu kimoja. Hebu jaribu kukumbuka ulivyofika Ufufuo na Uzima mara ya kwanza. Ulivyokuwa hujui kitu, umeonewa, hujui kwamba wachawi huwa wanafyekwa, ulikuwa na hofu, hujui kupiga majeshi. Hebu jaribu kuwaza ulivyogeuka na ukawa. Hebu iangalie nyumba iliyokugeuza ilivyo. Ile nyumba iliyokugeuza, yani iangalie ilivyo. Ile nyumba iliyokupa matumaini mapya tena. Ndiyo maana ya ile neno tafakarini njia zenu. Yani ile nyumba ambayo imekupa matumaini. Yani imenipa mimi nilikuwa na wakati mgumu. Nimefika hapo nikiwa sijui kuomba, nikiwa na shida. Leo neno la Mungu limenifariji na kunipa amani. Jaribu kuwaza. Tujenge nyumba iliyoitwa kwa jina la Bwana. Wakisema nyumba, wakisema kiwanja ni cha bilioni 1 tunalipa. Tupate kiwanja kikubwa, kizuri. Tuondoe hii kujifinyia. Akisema ni bilioni 1 tunalipa kiwanja kikubwa kizuri. Tukakae pale, utaona maajabu yatakayofanyika kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi makubwa kabisa. Atatupa milioni 10. Binti yangu hapa polisi jamii naye anasema na mimi nitatoa milioni 10 kwa ajili ya Bwana. Nitauza kiwanja changu, nitauza gari yangu, Nitachukua kwenye akiba yangu nimpe Bwana 10 million na Bwana atanisaidia. Nitaweza, naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na uanzie pale sasa. Mimi nitakuwa naomba asubuhi na wewe kwa mwaka mmoja nikimwamini Mungu kwa ajili binti yangu hapo, naye ameguswa na Bwana pale. Tumpigie makofi mama yangu yule. Kokosi maratatalaba. Beria mandona makila laba sototoruraba. Beria mandona makala laba satatata. Yara laba sokotoruta. Oyanda laba kapasa taratapa. Malaika wa kuamsha mioyo. Iratatashika paratapa. Amsha moyo, amsha moyo, ratatatapa. Induruna malala lalala sokoshotorotapa. Uponyaji uanze, uponyaji uanze, uzima uanze, provision ianze, biashara zianze, tiritiki pasapa. Yanduruna milala baba sokotorotapa. Yanduruna mekaparatata.
Pigie Bwana makofi kwa ajili
Yao tena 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 tena. Ninaomba ma RP mlio hapa mnisaidie kuandika majina yao. Nitawapa namba. Lengo langu nachukua majina yenu na namba yenu, nitawatumia namba ambayo tutaanza prayer line na nyie pamoja. Tutaanza kuanzia kesho.